Mazingira mliyokutana mara ya kwanza na mpenzi wako yanachangia vipi kudumu katika mahusiano yenu? Tunataka kuangalia jinsi gani yanaweza yakadumu mazingira ambayo mmekutana na mpenzi wako. Mmekutana labda baa, mmekutana klabuni, yanawezaje kudumu mazingira mapenzi yenu kuhusiana na mazingira haya ambayo mmekutana? Kwa hiyo Bwana Bidela, naomba tuanze na wewe kwa upande wako.
Mimi mazingira, watu wengi sana wanasema it doesn't matter, yani haijalishi, lakini ukija kuangalia kusema za ukweli, kuna ndio labda watu wengi sana wanaweza kuwa wamedumu, wameweza kukutana sijui sehemu gani mbaya, hata chafu kabisa, ni maklabu yani yale loko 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 loko, lakini at the end of the day wamedumu, mapenzi yao yamelast. Lakini pia kuna ile huyu mtu anaweza kuwa labda sio hivyo, lakini yule mwingine uliokutana naye unabidi umwangalie pia kiumakini, kwa sababu ile sehemu inaweza kuwa kuna kitu fulani ana kiinfluence katika ile sehemu. Lazima kutakuwa kuna tabia fulani, yani relationship inaweza isivunjike, lakini kunaweza kuwa kuna matatizo kwa sababu ya ile sehemu mliokutana. Umeelewa eh? Kwa mazingira ya mtu unamkuta kwenye sehemu kama yani sehemu chafu, let's say, huyo mtu automatically anaweza kuwa na traits za uchafu, inaweza kusumbua relationship yenu. Umeelewa eh? Yaani kwamba umemkuta tu zagarabaga, yani kakaa, yani ni trait yake, kwa hiyo utasumbuka kidogo kwenye relationship. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unaweza kusema kwamba mazingira, unaweza kukutana na mtu kwenye mazingira, sijui kwenye ibada nanili nini, ndoa zisi last, lakini still kuna vitabia tabia fulani hivi yani.
Yes.
Mtu anaopenda disco sana lazima atakuwa anataka kutoka out, unaweza kusumbuana naye in the future. Labda ndoa haitoharibika kwa sababu yani ya uvumilivu wenu na labda nyie mlivyojengwa jinsi mlivyo, lakini kutakuwa kuna usumbufu. Kwa mfano mtu anaopenda kutoka club kama hapa nimemention, labda mwanaume utakuta labda anarudi saa 8 za usiku, huo tayari ni kero kwenye ndoa. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama ndoa inaweza kuvunjika au mahusiano yanaweza kuvunjika kwa sababu ya sehemu, lakini kutakuwa kuna visababu sababu fulani vinaweza kulead kwenye kuvunjika. Wengine wanakuwa strong, wana suffice, lakini wengine wanakuwa weak, ndo manake ina nani. Kwa hiyo ina depend tu.
Sara, wewe umekutana wapi na mpenzi wako?
Ah, mpenzi wangu mimi nilikutana naye Kitatu.
Kitaa.
Ah, ilikuwa Kitatu.
Yaani ulikuwa unatembea tu maskani eh?
Ah, hapana, nilikuwa nimekaa sehemu nakula, naye akaja kula.
Aha. Kwa hiyo ba au sehemu ya restaurant hivi nini?
Hapana, yani ni restaurant ya nyumbani ya
Eatery, yani labda sehemu ya kula, yani kama kwa mfano
Ehe.
kula.
nani wapi unaweza kusema chips, restaurant
Restaurant kidogo eh.
Ehe.
ya chips nini.
Akaja pale kwa for the first day akanunulia kinywaji nini na nini, kwa hivyo. Lakini pia tukiachana na hivyo, mazingira yanamata sana katika mazingira uliokutana na mtu yanamata sana katika mahusiano. Mfano mzuri, tulikuwa tunajua watu tumeenda kwenye maharusi sana sana, kwa maharusi ya Wakristo. Muda ule wa msosi kuna kuaga na ile short story ya mume na mke walikutana vipi. Swali la kwanza wanaoga tu wanaulizwaga, wewe ulikutana vipi na mwenza wako? Hata siku moja twende mbele turudi nyuma, honestly speaking, hautosikia wamesema tumekutana club, tumekutana bar. Yaani watakwambia mazingira ambayo yana make
Labda
Ya
sense.
wanadanganya, I mean,
kikawaida kabisa.
Si ndio nachomaanisha, watu wanadanganya. Kwa sababu gani? Wanajua pale watu wengi wanawasikiliza, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki. Kwa hiyo inabidi tudanganye, lakini ukweli wanaujua nini wao wawili. Kwa hiyo na saa ingine pia unaweza kukutana ndio na mwanaume umekutana naye katika mazingira ya club au ya bar, ndio mkakaa kwenye ndoa. Siku mkigombana utasikia, na mwana mwanamke hujatulia, nilikukuta bar, I'm sorry, unahangaika tu nini, mimi ndo nimekubadilisha, sijui nini na nini na nini. Hicho kitu kinakuwa nini, kinaingiziwa. Lakini tofauti mwanaume akikuta mfano mazingira ya kazini, normal environment, hawezi kuweka hicho kitu kukiongelea sana kuhusu where you meet. Lakini angalia pale mnapokutana mazingira ambayo kama alivyosema Dela, machafu, cha moto utakiona.